Unajua juzi mimi nilipata shida sana na hii mnajua. Nilipata shida sana kutoka kwa serikali yangu. Mimi nilipinga Finance Bill. Mnajua. Hey, I got a problem. Lakini ni kwa nini nilipinga Finance Bill? Mimi nilikuja hapa nikazunguka kwa crowd hapa. Nikauliza watu yangu, iko kitu hapa inaenda kupiga. So wakati watu walisema, "Majimbo, wewe ni mbunge wetu na tunakuamini. Hii Finance Bill itatuumiza." Na kweli nikasoma vipengele fulani, nikasema hapana, hii tax regime itakuwa ngumu kwa watu wa Kenyans, itakuwa ngumu. Ingekuwa progressive because tulikuwa na 8% kwa fuel. Kama tungeanza na ku change from 8% kwa mwaka wa kwanza tuweke 10%, mwaka wa pili tuende 12%, mwaka wa tatu tuende 14%, na mwaka wa mwisho tuende 16%. Ingekuwa progressive like that. Kama unataka tuendelee kupata tax kila mwaka mpaka tu grow hawa watu wenye wanatupea tax, lakini tukikuja at once tuwachukue, it becomes impossible. That's why wakati nilisoma nikasema hapana, hii sheria kwanza sitakubaliana nayo. Nilisema no, this financial bill itakuwa ngumu, nikaipinga. Nilipata shida, lakini watu yangu nyumbani hapa ambayo walinituma akasema, "Majimbo, don't accept that finance bill. It has issues and it will bring issues in the future." I am very safe with my people now. Very safe. I'm very safe. In fact, that's why wakati walifanya Infotrack walipigiaga watu simu wakauliza, what huyu Majimbo ni nani? Wanasema kwanza Majimbo ni mwakilishi wa watu wa raia wa chini. Kwa hiyo nisema hapana. Hii sisi hapa in Bungoma County, Kabuchai constituency, sisi ni watu ya kufinya ugali chai kwa mkono. Eh? Kama unataka ukula ugali, unameka kabisa na unafinya na unachota mboka unakula ugali mzito crate number 3. Na hii ugali crate number 3 haisiagwi, haikuji kwa karatasi ile imewekwa hodari, inakuja kama imeenda kusiagwa kwa tinga, eh? Inanguruma hata saa hii mkikaa hivi karibu utasikia tinga inaanza kunguruma kwa jirani hapa, wana tinga inaanza, watu wanasiaga. Ndio hiyo ugali kuja hapa to make it tukule original crate 3 ambayo inashika tumbo. Hiyo ugali inasiagwa na tinga. Tinga inasiaga na mafuta. Wakati ile tulikuwa before tulikuwa tunasiaga mafuta, tulikuwa tunasiagia kwa tinga korokoro moja shilingi 7 kwenda kusiaga ndio ikuje tukule. Saa hii unasiaga na 15 bob. Unajua sasa hiyo that is the impact now of the finance bill. Sasa huyo mtu wa chini kabisa mwenye alikuwa anasiaga na shilingi 7, saa hii mpaka aende na 15. Hiyo ndio maisha ngumu inakuja chini hapo kabisa. So that life we must look for a way as a country. We must look for a way. And the only way to bring down the life ya watu wakuwe sawa ni kuangalia mafuta. Let us bite our good thoughts and look also and address the issue of fuel. If we can address the issue of fuel in Kenya, we will have addressed a million things in this country. There's a way we can address it. And I'm happy the way we are having the dialogue between the parts of the two, the Azimio and Kenya Kwanza. We are all looking at one thing. We must bring life down. The life does not belong to me. You remember, I'm on a member of parliament for 5 years. I may be brought home if I don't perform. So there is nothing for me to have a serious thought that I must do this. No. Let us look at what Kenyans are talking about. The Kenyans down there are complaining that actually life is difficult. With this hard life of food and everything skyrocketing, farmers are not going. If farmers will go to farm, yes. But if you have a hard life, even school fees becomes a problem to members of parliament. If you come to your home on a weekend and you get around 200 students in your home, they all want fees. Those are the impact of hard life. So, in that way, my brothers and sisters, I'm saying that as a country, we know we are working well. We have done well, very well. The president has done very well in fertilizer. And if somebody wants to sabotage the president by bringing corrupt deals in fertilizer, I am saying that man, as I talk today, he must be arrested. Because you are the one who is sabotaging the good work of the president, who wants to see food in this country. Number two, there are some ministers who are taking things on their own. Sasa hii ndio nasema Kazi ya mjumbe watu kukupenda ama kufanya kazi mzuri inakuja namna gani? Kukuwa na watu chini kuwauliza. Mimi nazunguka hapa Kabuchai chini kabisa. Wewe unawezaje sema kuamka asubuhi? Wewe ni waziri. Wewe si mjumbe. Wewe huwakilishi watu. Rais amekupatia kazi ya kuangalia kazi. Na unaamka unasema kuanzia kesho kitambulisho ikipotea shilingi 2,000. Wewe kichwa yako itakuwa inafanya kazi? Eh? Unaamka unasema kesho kwenda kupata kitambulisho ni shilingi 1,000. Kwanza ujue what is an identity card katika nchi hii. Sisi ni wawakilishi wa Kenya. Mimi ni mwakilishi wa wananchi. Nilipigiwa kura na wananchi. Kitu ya kwanza ni kutetea sheria. Katiba ya Kenya inasema mwana Kenya mpaka akuwe mwana Kenya. Na wewe unakuwa citizen wa Kenya kwa sababu ulizaliwa Kenya. Hununui kuwa Kenyan. Sasa ukiweka price kwa one to become a Kenyan, because na huwezi kuwa mwana Kenya kama huna kitambulisho.